Wanamfuata kanisani, na wakitaka kubarikiwa ule bibi yao ndio atawasimamia kama vile mzazi. Jina la Bwana libarikiwe. Pili, kisha kubariki watoto kanisani, sherehe itafanyika ikiwa moja, zitatolea Mungu shukrani. Pili, sherehe hata nyumbani uiandae vizuri, alika Wakristo, mnasherehekea nyinyi wote pale. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tuende na ibada yetu. Katika siku za Agano Jipya, Yesu Kristo alisema hivi: waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa watoto kama hawa. Mathayo 19:14. Na kwa siku ya Pentekoste Mtume Petro akasema kwa sauti kubwa, neno hili linaandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:39 kuhusu wokovu uliotolewa katika Kristo. Ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu. Ni kwa sababu hiyo tunapendelea kumtolea Bwana watoto wetu, na ni madaraka yetu kuwalea katika makusudi yake. Wazazi hawa wanamleta mtoto huyu kumtoa kwake, na wanaahidi mbele ya mkutano huu kumleta katika maongozi na mafundisho ya Bwana. Tuombe. Mwenyezi Mungu unayeishi milele, ulifanya agano la wokovu na watu, na kwa wema wa upendo wako umeamuru kwamba watu hawa wanapaswa kuishi mbele yako katika jamaa. Tunakushukuru kwamba umetutolea mapendeleo kwa kutoa watoto wetu kwa huduma yako, katika huduma yako katika matumaini imara, ili wawe waaminifu kwa agano lako na kuishi kwa utukufu wako. Tunakusihi kuokoa mtoto huyu kutoka katika uwezo wa dhambi na shetani na kumtakasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunawaombea wazazi hawa ili waweze kupokea msaada wa Mungu kusudi wapate kuongoza mtoto huyu katika njia ya uzima wa milele kwa mafundisho na kielelezo, ili wazazi hawa na mtoto huyu waweze kuingia katika ufalme wa milele. Tunakuomba kwa ajili ya kusanyiko hili ili tuweze kutimiza kwa uaminifu madaraka yetu kwa wazazi hawa na mtoto huyu katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tunaenda na maswali. Tayari mmeshafunzwa, lakini naona tukijibu moja moja tutajibu wote kwa ujumla. Je, wewe mbele ya Mungu na mbele ya kundi hili unataka kwa heshima kumtoa mtoto huyu kwa Bwana? Je, unataka kufanya nguvu zako zote kuishi mbele ya mtoto huyu maisha yatakayotoa ushuhuda wa imani yako katika Yesu Kristo?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Kuna wengine wanakaa kimya kabisa, hawajibu. Je, unakubali mamlaka ya Agano Jipya na Agano la Kale kama neno la Mungu?
Ninakubali.
Je, kutoka katika maagano haya Wewe utafanya nguvu zako zote kufundisha mtoto huyu amri na ahadi za Mungu aliye juu ya yote, ili mtoto wako yeye mwenyewe apate kumwamini Yesu Kristo.
Nitafanya hivyo.
Twende na swali ya mwisho. Wewe mahali pa mtoto huyu wamkataa shetani na kazi zake zote, fahari na anasa zisizofaa za adui na tamaa zake mbaya za kila namna na tamaa mbaya za mwili, usizifuate wala kuongozwa nazo, na utachunga mtoto asizifuate pia.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo. Tunageukia kwenye mkutano sasa. Tukubali madaraka yetu kwa kusaidia jamaa hii kwa njia ya maombi yetu na kulitia moyo na kusaidia pia wazazi hawa na mtoto huyu kutimiza vyote vilivyoahidiwa hapa. Kwa hiyo kusanyiko ili mkikubali kusaidia wazazi hawa, tufanye alama ya kusimama ili tuoneshe kwamba tutawasaidia. Wale ambao wamekaa chini, yani wamekataa, basi kaeni chini. Mungu awabariki. Aoma Musa, kama vile Yusufu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo tunamtoa Baoma Musa katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amina.
Amen.
Kwa vile Yosefu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo tunamtia Oredi Jamlong katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumubariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amen.
Amen.
Jacqueline, kama vile Yosefu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo tunamtia Jacqueline katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumubariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amen.
Amen.
Wilonja, kama vile Yosefu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo tunamtia Wilonja katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumubariki, tukiomba kwamba Tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso.
Wilonja.
Amen.
Amen.
Francine Ezekiel, kama vile Yusufu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake hekaluni, wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa ninamtia katika jina la Bwana Yesu Kristo. Francine, katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amina. William Ramazani, kama vile Yusufu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo tunamtia William Ramazani katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amina.
Amen.
Dunia Askuru, kama vile Yosefu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo tunamtia Dunia Askuru katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumubariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amen.
Amen.
Omari, kama vile Yosefu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo tunamtia Omari katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumubariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amen.
Amen.
Morris, kama vile Yosefu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo tunamtia Morris katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumubariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso.
Morris.
Amen.
Amen.
Kamili Alwende, kama vile Yusufu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo tunamtia Kamili Alwende katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, Kiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amina.
Amen.
Esther Meo, kama vile Yusufu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu, kwa kumtoa kwa Mungu. Hivi sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunamtoa Esther Meo katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amina.
Amen.
Mariteka Bonga, kama vile Yosefu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo tunamtia Mariteka Bonga katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amen.
Amen.
Acha. Carlos, kama vile Yusufu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunamtoa Carlos katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukikumbuka kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki katika ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amina.
Amen.
Riziki, kama vile Yosefu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo tunamtia Riziki katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumubariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kuhesabiwa, apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amen.
Amen.
Jela, kama vile Yosefu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumutoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo tunamtia Jela katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumubariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amen.
Amen.
Kado, kama vile Yosefu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo tunamtia Kado katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumubariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki Na ya utakaso. Amen.
Amen.
Kanisa mungechangia kusema amina. Ndio.
Sifa Jumanne. Kama vile Yusufu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa tunamtoa Sifa Juma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amina.
Amen.
Wanaishi. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni, hakika akanifia na shiba. Na watumishi njoni kutuombea. Kwa roho ya Mungu na moto wa mbingu ulimo napata kukaa nuruni kabisa, nuruni Yesu Mwokozi.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tena tuko hapa kwa ajili ya huduma hii ya kubariki watoto.
Uwangibwe ombe ya Muhamu undele waniguli mungala isebele ukayibwe ombaka ulunyembele yobe bane abo bali omo esi ibyotenjile libyo namuya esi mwikeche esi nombele na omwe itenda libo imo esi omuchi ikike chibwe na batu okolela bubere milango ino esi iyabo bano bali mukunibwa bahele hano bali mukunibwa bana bano babo ambi ekikochele muochi obibyo pero Yesu Kristo oshinga ubale libo chimbe nabo ba eke balwachi byomenye Mungu wa Yesu Kristo wabushikile chibwa nabo babo libo babangibwe nobe na ba ipitile itola ushima ino esi mochina la Yesu Kristo nitwase wa mwitu bale nabo ekipele ekakole bulinde uli ale nabo banasha Kristo omone ende bobibuni tusemulinde umbaka upatile chibyo obibundya ndawocherengela
Wewe mwenyewe ulisema ya kwamba hakuna watoto wadogo waje kwangu msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni unafanana kama na watoto hawa. Katika saa hii tunaenda kuwaombea baraka watoto hawa ambao wameenda kubarikiwa kwa leo. Wewe peke uende kuwalinda katika maisha yao, wewe peke uwaweke katika maisha ya Kikristo, hata vizazi ambao wameenda kuwasimamia, wawafundishe kama vile ilivyo katika kitabu chako katika Biblia. Tuwafundishe watoto wetu neno lako, wasilisahau hata wakati watakapokuwa watu wazima. Kwa hiyo tunaenda kuwaweka mikononi mwako, wewe peke uende kuwalinda, uwalinde kwa magonjwa, uwalinde katika vishawishi mbalimbali vya dunia hii ambavyo vinaweza kuwadhuru. Kwa hiyo Mungu, hata wazazi wao uwape nguvu za kulea watoto hawa, wawalee katika imani yako Yesu Kristo. Tunajua bila shaka ya kwamba wakilelewa katika imani yako, siku moja watakapokuwa watu wazima wataenda kukuabudu, wataenda kukutumikia. Ee Mungu wetu, watoto hawa tumewaacha mikononi mwako, wewe peke uende kuwakumbuka, washindie mchana na usiku.
omu Yesu mwami mukombochi tumatumia usinga nyimo itabibwe.
Ee Mungu wetu, washindie vikwazo vyote vya dunia hii.
Amen.
Asante kwa sababu utaenda kuwabariki na tena kuwapokea kwa siku ya leo. Tunaomba haya ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.